Uhali gani mtazamaji wa SQF TV, karibu tena katika asubuhi ya leo, asubuhi ya magazeti. Leo tarehe 6 mwezi wa 11 tunaendelea kulindima katika studio zetu za SQF zilizopo hapa jijini Arusha, na siku ya leo tutakwenda kuangazia vichwa vya habari vilivyokita katika magazeti yetu ya siku ya leo.
Katika gazeti la Mwananchi kuna hujuma SGR ambapo yabainika nyaya za umeme kukatwa kwenye njia ya SGR. Kadogosa afafanua kuhusu itilafu, asisitiza mchongoko ziko vizuri, azungumzia hujuma uchunguzi kusaka wahusika wakamilika, majina kuwekwa hadharani.
Watu Watanzania tuamke, tuamke Watanzania.
Habari unapata katika ukurasa namba 4.
Kama tunafanya maendeleo alafu wengine wanarudisha maendeleo nyuma, sidhani kama ni jambo la busara.
Majina yawekwe hadharani mapema tuwajue. Kwani wanachezea akili za serikali? Sawa. Daktari Manguruwe kizimbani kwa mashtaka 28. Mambo gani yametokea kwake jamani? Mambo kama hayo. Ukitaka tu kupata taarifa hii zaidi fuatilia katika ukurasa namba 17. Lakini polisi wanasiasa washushiwa zigo la bodaboda. Ukitaka kupata nakala yako hakikisha unaenda kununua mapema tu gazeti lako la Mwananchi upate taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi.
Asante sana. Mimi nagusa gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Anasema CCM ngoma nzito. Kula ya ndio au hapana yaweka roho mkononi. Waliopita bila kupingwa waundiwa zengwe na wenzao. Hichi ndio kipindi ambacho pata shika nguo kuchanika.
Yupi ni yupi?
Kwa sababu tukumbuke kabisa katika kula za maoni, kula za ndio au hapana zina umuhimu sana. Kabla ya kwenda kwa raia lazima chama kichague watakao kwenda kuwawakilisha. Kwa hiyo hapo kama mganga wako hajakaa vizuri bwana,
Basi umeenda na maji.
Hayo sijasema mimi hayo. Lakini habari nyingine anasema TAKUKURU yafunguka uchaguzi mitaa. Mkurugenzi asema malalamiko ya rushwa yako CCM lakini hawatoi ushirikiano.
Mambo ndo kama hayo.
Nakumbuka enzi hizo wakati sisi tuko wadogo wadogo, nilikuwa nasikia kipindi cha uchaguzi. Sitaki kusema ni wapi, lakini kipindi cha uchaguzi wanasema boda boda hizi zilikuwa zinagawiwa sana kwa raia kipindi cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi simu za mkononi zilikuwa zinagawiwa sana kama hongo kwa wananchi wachague aliyewagawia.
Kwa hiyo sasa hivi tumegaiwa kitu gani? Mbona tujaona hizo migawio jamani?
Kama TAKUKURU yasema malalamiko yamejaa kwa CCM na hawatoi ushirikiano, tusubirie.
Sawa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kasi maradhi ya figo yachochewa na haya. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia ni mtufuano wa Kamala Trump kusaka kiti cha ikulu Marekani. Lakini pia mbunge ashtuka idadi ya watoto wanaolala kwenye mabaraza madukani. Hey, jamani.
Hili nalo inabidi tuliangalie kwa makini sana.
Yes. Ni jambo kubwa sana, tuliangalie kweli kwa makini kabisa. Sasa mimi naamini kuna taasisi ambazo zipo sasa hivi ambazo zisizo za kiserikali. Mimi mwenyewe au wewe mwenyewe pia tunaweza tukafanya jambo la kurudisha kwa jamii, pengine kuchangisha fedha na kuwapeleka wale watoto kukaa kwenye sehemu ambapo ni bora na salama, kwa sababu watoto wana haki sawa na watoto ndio taifa la kesho. Lakini kanisa la Anglikana la Ng'aka jina lake kutumiwa vibaya, habari hii unapata katika kurasa namba 2. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kemkem zipo pale, hakikisha tunanunua mapema kisha uweze kupata habari mbalimbali.
Lakini magusa gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, anasema Tanzania mwenyeji mkutano wa kimataifa matumizi bora ya nishati. Nadhani Tanzania imekuwa kinara wa kuhamasisha nishati safi.
Matumizi ya nishati na ndio maana tukaambiwa mpaka ifikapo mwaka 2034 kila Mtanzania atakuwa anatumia nishati bora na salama.
Kwa hiyo kuwa mwenyeji wa mkutano kwa kweli inastahili. Lakini habari nyingine anasema bilioni 18 zahusisha matengenezo miundombinu da. Kwa kweli da, hili la kwenu hili. Habari nyingine anasema Bilioni 11 kusambaza umeme kwenye vitongoji Shinyanga. Mambo ya nishati hayo.
Nikimalizia gazeti la Habari Leo asubuhi hii ya leo, mtazamaji wa SQF TV ambao unatazama magazeti, watalii kutoka China juu 69%. Ni matunda ya filamu nyingine ya Samia, ambapo tunategemea filamu nyingine ya Amazing Tanzania ambapo itamhusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini Daktari Mwinyi pamoja na mwigizaji kutokea kule China. Sawa, Tanzania kuwasilisha miradi ya trilioni 4 tabia nchi, lakini pia Majaliwa atakatafiti changamoto za afya moja. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Mimi nikwambie tu asante sana. Nimekumalizia katika magazeti asubuhi ya leo na gazeti la Habari Leo.
Mimi namalizia na gazeti la Uhuru kweli daima, anasema Kamala, wapinzani acheni kuweweseka. Naona siasa imemvaa CPA Kamala.
Ndio.
Anasema aitaja Chadema kufanya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Anaamini uhuru, haki vitakuwepo Novemba 27.
Ndio.
Asema chama hicho cha upinzani kilipoteza muda mwingi kufanya mambo yasiyo na tija kwa taifa. Tukitaka habari zaidi basi gusa gazeti lako la Uhuru ukurasa namba 2, lakini ukurasa namba 6 anasema Dr. Manguruwe kizimbani tuhuma uhujumu uchumi. Dr. Manguruwe na kastori karefu kidogo. Alikuwa na mashamba ya vanila huko mara vanila, sasa Dr. Manguruwe uhujumu uchumi. Lakini basi tutaacha mahakama itatenda haki. Yenyewe ndio itajua kwamba ni kweli muhujumu uchumi au si muhujumu uchumi. Sisi hatuna la ziada leo. Nikukumbushe tu ya kwamba Februari inakaribia sana na tunakaribia kuanza conference yetu ya The Arusha Emergency Medicine Conference ambayo itakayofanyika katika hoteli ya Gran Melia pale jijini Arusha. Nikusi kabla hujajisajili basi ingia katika tovuti yetu ya www.samequalitiesfoundation.org, utakutana na mahali pa kujisajilia, nawe utakutana na kozi mbalimbali zitakazofundishwa katika conference hiyo na workshop zitakazofuata kabla ya conference.
Yes, nikushukuru sana. Jina langu ni Naitwa Pendo Godson.
Na langu jina ni Elitwaza Togolani, SQF TV ndani ya studio. Kwa heri kwa sasa.